Wananchi hao kuelekea siku ya Pacome Day. Leo bwana, nikukumbushe ndio kilele kile cha siku ya Pacome Day. Niko hapa kwa ajili tu ya kuangaza kile ambacho kinachoendelea hapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli wa Young Africans, na moja kati ya mashabiki ni huyu hapa brother ambaye tayari ameshasafishwa na nywele zake ziko safi. Bwana, kama unavyomuona Pacome Day juu tayari kumeshang'aa. Inakuwaje?
Fresh, niambie bro.
Uko vizuri?
Ah, vizuri sana mwanangu.
Umeng'aa, mpendeza. Pacome Day inaenda kutekelezwa
Kitaalamu zaidi malizia Pacome Day kitaalamu zaidi.
Kitaalamu zaidi.
Noma mwanangu. Yeah.
Bwana, kwenda kuelekea kwenye huu mchezo wana Yanga mnategemea nini kikubwa zaidi ukiachana matokeo yenyewe mnayoyataka?
Tunategemea
kuanzia burudani na nini?
Cha kwanza first of all tunategemea pointi 3 muhimu mwanangu. Yes. Yani leo Mwarabu hapa lazima aache pointi 3. Alafu sasa akijipindua zaidi ndio ile atakula hata 5.
Bwana, jana usiku nilikuja hapa bwana, unaona vile vimulimuli vile wanaviwasha kama kwao.
Wanazingua wale, sio watu wa mpira wale. Washamba sana unajua washikaji.
Waarabu.
Sana yani. Sio wanajichukuliaje mwanangu. Alafu unajua mpira sasa hivi umechange sana unajua yani. Football sio vita. Mimi nilikuwa nao pale zaidi ya lisali moja. Kwa sababu mimi ni mtu wa setup ndani unajua ne. Alafu mwananchi pia unajua ni kwamba wanangu unajua hii sio football. Hii ni vita. Unajua oh sisi sijui for motivation timu yako ipe huko. Sisi Young Africa tushakuja Algeria mara mbili. Sawa eh? Tulifanya hivi? Hakuna. Lakini sasa nyinyi mbona mnafanya hivi? Umeona bro, cha kujibu hawana. Yaani ni washamba sana unajua yani.
Ni kama pressure hivi imeshaanza kuwapanda iko juu.
Yaani hawajiamini wenyewe. Hawajiamini bobu.
Hivi kati ya hao Waarabu na nyinyi nani mwenye pressure kutokana na matokeo yaliyotokea jana kule Ivory Coast?
Ya Ahali.
Ya Simba.
Ya Simba.
Wako jana sasa
Mimi kwanza bro, sasa mimi bro, sasa mimi Simba mimi Simba sio haja kuizungumzia bro. Mimi nazungumzia Yanga. Niulize kuhusu Yanga. Usiniulize kuhusu Simba kaka.
Kwa nini Kwa nini sasa?
mjomba mbona hivyo? Leo Yanga anacheza. Why sasa niongelee Simba eti jamani?
Inawezekana mnapata pressure hiyo.
Siwezi, sina pressure. Niulize kuhusu Yanga bro. Niulize kuhusu Yanga.
Basi sawa. Kama mmefunguliwa njia hivi na Ahali jana amempiga Medeama ambaye alikuwa anakufukuzia hapa juu. Neno moja kwanza kwa Yanga ambaye hii leo inaenda kutafuta alama 3 ambazo ni za umuhimu kweli kweli.
Leo kwanza mechi sio mechi rahisi. Sawa eh? Cha kwanza ujue tujue Yanga wote ambao tumekuja hapa Lupaso ni mechi ngumu kwa sababu pia Beloizdad mechi anahitaji, si pia tunahitaji zaidi. Sawa eh? Yes, ndio hivyo yani, sio mechi rahisi. So pia ni Yanga ni tukae tukiomba Mungu, sawa eh? Tuombe timu yetu yani iwe na hali hii hii, sawa eh? Ili ipate kutugia matokeo mazuri. Sawa eh? Mimi naamini pointi 3 zinabakia nyumbani.
Bwana, katika wachezaji wote 30 na kitu, mmoja tu Zawadi Mauya ndo ana injury. Wewe unafikiri leo Gamondi ataumiza kichwa kiasi gani katika wachezaji wote waliobakia?
Hawezi kuumiza kichwa hata kidogo bro. Ikiwa kocha mwenyewe wa Beloizdad anakiri kwamba Young African ina kikosi kipana, sasa kwa nini mimi niumize kichwa?
Sio mind games.
Hamna, not mind game bro.
Sio anawazunguka
kocha wao mwenyewe Beloizdad jana kwenye press kakiri kwamba oh Yanga wana kikosi kipana, mimi kwa nini sasa niumize kichwa kaka eh? Na watu zaidi ya 30 mwanangu. Hivi Yanga unaichukuliaje mwanangu?
Okay.
Yanga babu hivi nyinyi mbio yani mimi asubiri hivi nyinyi Yanga mnachukulia poa poa mwanangu eh?
Yanga unachukuliaje poa wakati imecheza finali msimu uliopita?
Ndio hapo sasa. Kwa nini sasa mimi yani niwe na wasiwasi na kikosi changu?
Bwana, unaongea kwa kujiamini sana. Leo mnamna Mwarabu anakufa ngapi?
Amna. Kuna mtu nimeweka naye dau, sawa eh? Nimemwambia hivi, Yanga tukishinda goli moja kanila.
Yanga akishinda
goli moja kanila. Nimeweka 400,000 kwa 400,000.
Ambazo ni goli ngapi hizo?
Mimi nimeweka tu dau yani. Yanga akishinda goli moja yani, yeye kala 800,000.
Kachukua hela yake. Kwa maana una uhakika goli moja na zaidi.
Sasa hiyo ndo utajua wewe yani. Yaani Yanga nimemfunga Mwarabu goli moja ujue mimi nimeliwa 400,000 huko. Wewe unanichukulieje babu sasa? Anko tunza clip, mimi nampa 4 leo huyu.
Huyu.
Mimi sinakwambia baba.
Huyu Beloizdad.
Nampa 4 mimi leo huyu mwanangu.
Sema mimi nakuamini kwa Mkapa hapa.
Yaani umesikia? Yaani amenyini sana unajua yani. Yaani kakaza sana yani. Kaniheshimu sana kala tatu.
Zile zile. Mlilipa deni kama mlivyofanya mwaka jana.
Alikiswas haki brother, unajua yani. Yes. Umeona? Alafu mimi sio mnyonge yani.
Wananchi mimi nawategemea kwa hilo, kwa nawaaminia kwa hilo, kwa sababu mwaka jana mlifanya hapa dhidi ya Mazembe, mkafanya dhidi ya
Mazembe nipiga nje ndani. US Monastir kaniwahi kwake kama ulivyoona mwanangu hapa. Mpira mwingi sana mwanangu kachezea, kafa mbili na kosa kosa nyingi sana mwanangu. Sawa. Sasa leo kwani asile nne mwanangu.
Mzee wangu inakuwaje?
Salama kabisa.
Tuko vizuri.
Tunashukuru Mungu tumeamka salama, kuanzia wachezaji, makocha mpaka na mashabiki, hatujambo.
Kichwani kuna rangi mbili huko, nyeusi na njano fulani hivi ya Pacome Pacome.
Zote hizo rangi zinawakilisha wananchi. Hii ndio maana ya siku imekaa kitaalam zaidi. Hii siku imekaa Hii imekaa kitaalam zaidi.
Kitaalam zaidi.
Sio jambo dogo.
Mpaka jina.
Wewe sasa mbuzi wa kwako usimjue jina tena. Hii imekaa kitaalam, maana ya kitaalam zaidi. Kwanza unakuwa una timu nzuri, una uongozi imara, una mashabiki, una wanachama waliojisajili kidigitali. Hiyo ndo maana ya kitaalam zaidi. Hawa washayakanyaga.
Hao Waarabu
watake wasitake. Pointi tatu iwe lazima, iwe harari, iwe nini, lazima waziache hapa, kwa sababu hawa ndo njia yetu. Mpira si ni namba? Namba zetu kwa Mkapa hazina haja, hata kipofu anaziona. Leo tunakuwa tunabonyeza hapa, unabonyeza hapa, unabonyeza hapa. Batani yetu ni moja tu ambayo kidogo na crack ni Zawadi Mauya, lakini batani zingine zote 30 na chenchi zote ukibonyeza hivi kijani, ukibonyeza hivi njano, batani zote hizo. Kila unapogusa unakuta hivi, kila unapogusa unakuta hivi. Wanashindwa sasa wamkabe nani? Hapo ndo atakapochanganyikiwa. Mwisho wa siku kocha atasema kabeni uwanja, wakabe mpaka na mashabiki. Yule mwingine sasa anafanya hivi, yeye atasema atasimama hivi kwa sababu atakuwa haelewi mpira. Hata ukirushwa na ball boys wale wana bleach, wanasema hii mbona amezidi. Sasa leo hapa tunampa deni Pacome. Tanzania imemwamini, mashabiki tumemwamini. Hiki kitu tulichokifanya leo, kuna baadhi miongoni mwetu nikiwemo na mimi sijawahi kukifanya tangu nimeliona jua. Lakini kwa nini nimekubali? Kwa sababu yeye namwamini, inabidi atuaminishe na atupe ubora zaidi ya tunauona.
Bwana, mimi nitakutafuta baada ya saa tatu tatu Hapa kwa Mkapa.
Pointi tatu zinabaki. Pointi tatu zinabaki.
Sawa.
Shukrani.